Okay, mambo vipi mwanangu? Hii ni Maholo TV kama kaa unaipata kwa kuandika Maholo Online TV. Mimi naitwa Khaled Nziva aka mwanaume wa kazi of course. Niko New Sound kwenye studio kali ya mshikaji Mnyamwezi. Hii ndio studio ambayo imetoa hit song kibao ukizungumzia Mupe Muluke ya kwa washikaji Makomando wamefanya na G-Boy, basi zao limetoka humu ndani. Sasa yupo mshikaji ambaye anafanya vizuri anaitwa Dacha Snare, lakini pia yuko Mnyamwezi ambaye yuko hapa akipiga ngoma kali za Bongo Flava, namzungumzia Benny, au sio? So Benny yuko hapa amejaa tele, mimi nimeweza kumkuta hapa kwa ajili ya kupiga story kibao. Inakuwaje mwanangu?
Shwari inakuwaje mzee?
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Mwanangu, studio kwako nini? Utumie gharama gani mwanangu kutengeneza?
Da.
Ninong'oneza lakini.
Gharama nitakunong'oneza kamera ikizimwa.
Milioni ngapi hivi mwanangu?
Milioni ngapi hiyo hiyo tutumie?
Haina noma, haina noma. Mwanangu, hapa ndipo ambapo Amber Rutty kama maisha yake yalikuwa yanataka yaanzie hapa kwenye muziki, au sio?
Yeah, kweli.
Iyo, so mwisho wa siku nini ambacho kimehappen kwa upande wako, kwa situation ambayo ilitokea, kipi ambacho kipo kwako, yani vile ambavyo una handle sasa situation?
Amber Rutty pia nilikuwa nafanya naye kazi, nimefanya naye kazi kama tatu hivi. Zingine kashuti, yani ndo nilikuwa mimi ndo nimeanza naye unajua.
Okay.
Kufanya ngoma lakini ya baada ya kutokea mitikasi fulani hivi ikawa sio. Sasa nikakuta watu wananipigia hadi mimi simu. Wow, wewe msanii wako. Hey, hey, hey. Lakini mimi nachoangalia ni kazi tu, mtu anapush vipi kazi ili tuzidi tuende ili tusonge. Si unajua?
Kwa yule pale kama amesaidia upande wa shetani hivi kwa ajili ya kukudropisha, au sio? Tumlaani kwa jina la shetani lakini
Binadamu ukimlaani mtu unaweza laana ikakurudia wewe.
au sio?
Mwachie Mungu juu ndo anaijua yeye kwamba hichi yes au hichi no. Si unaelewa?
Okay. Kwa studio yako una maproducer, una producer moja na wewe pia ni producer, au sio? Huwa unaenda vipi muda wako kwa ajili ya kufanya kazi na washikaji kibao?
Mara nyingi studio ikiwaga na maproducer wawili kupatanaga inakuwaga issue sana. Lakini mimi najivua vyeo yani. Najichukulia mimi kama vile na kwanza mtu yote hata akija kufanya kazi hapa lazima kwanza nimkabidhi kwa Dacha. Mara nyingi hata nikiulizwa producer hapa New Sound nani, producer mkubwa ni Dacha. Kwa sababu Dacha ndo nilimkabidhi studio. Mimi kama msaidizi, unaelewa? Ndio maana nikifanya kitu, wa Dacha hapo unaonaje? Fresh yeye akifanya kitu adingi vipi fresh tuiachie bana, fresh fresh yani tunafanya kazi kwa mida yani. Hata kama yeye siku nzima anaweza kumaliza anafanya kazi fresh, sana anafanya kazi lakini mwisho wa siku New Sound.
Okay. Watu ambao wana produce ngoma zao wanazungumzia ile production inayofanyika wasanii, au sio? Wanatoa kiasi gani kwako?
Kurekodi.
Yeah.
Kurekodi mimi sijaweka hadharani kwa sababu gani? Sijawahi kujitangaza kwamba New Sound tunarekodi kwa kiasi fulani kwa hivi na hivi, hapana. Ila mtu akija tunaangalia pia uwezo. Umeelewa? Hatuko macho sana kwenye hela. Tunaangalia kwanza uwezo na jinsi mtu gani anapush kazi, unaelewa?
Masuperstar tayari wanakuja hapa kurekodi ngoma nini?
Yes.
Gharama zinakuwaje au mnakubaliana ni privacy? Ni secret zenu?
Kwa masuperstar wote waliofanya kazi hapa, hii ni secret kwa sababu gani?
Okay.
Mara nyingi kwanza mimi napenda studio itoke. Kwa hiyo naweza nikamuita star yote kwa sababu asilimia nyingi ya mastaa nafahamiana na wanaweza kaja, wakishakuja namuaminisha kwanza. Blaza, sound yetu naionaje? Beat zetu ziko hivi, kazi zetu ziko hivi, tukishamaliza mixing, mastering, kazi inakuwa hivi. Tunaweza kufanya kazi. Na nashukuru Mungu amnaga star ambaye amekuja hapa afu akafeli kufanya kazi. Yaani mtu akijaga hapa mara ya kwanza mara pili lazima aje yani mwenyewe.
Kitu gani ambacho unajivunia kwa mwaka 2019?
2019 najivunia kwa kumove kwa studio, kupiga hatua kubwa kwa sababu tulianza kichochoro, yani tulianza kilikuwa kipande kidogo tu studio, mpaka leo unaona tumeweza kukaa hivi na si kidogo tunaweza hata tukajidai jidai huku kazi zinasikika. Tukajivunia vitu vikubwa. Makomando ametufanya na tumeweza kumove. Maro hata kabla hizi project mbili ambazo ameziachia hii, kuna nyimbo ile najiuliza ipo chini pale.
Okay.
Kabla ya hizi ambazo ameachia tulikuwa tumeshafanya naye kazi na tunafanya naye kazi mpaka kesho, na ana kazi nyingi na nyingi, lakini bado tunafuata mwongozo wao na jinsi wanavyotaka wao. Hatuwezi tu kusema tu hii nyimbo tutoe, hii nyimbo tufanye, hii nyimbo tufanye hivi, nyimbo tufanye hivi, hapana, mpaka mtu mwenyewe atakavyokuwa ameridhia.
Kitu gani ambacho unajivunia kwa mwezi huu na mwezi uliopita? Nazungumzia mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Kuhusu muziki?
Kuhusu muziki, nachojivunia mimi ni kwamba tukuona kila siku kazi zinaenda, umeelewa?
Yeah. G-Boy jamaa ambaye anapata mafanikio lakini kama hapa ndo yani tuseme kama ndo home kwake, au sio? Unamzungumziaje?
G-Boy namzungumzia ni mtu mmoja ambaye anapenda sana mtu afanye kitu kizuri. G-Boy yupo lazima keshe.
Haijalishi kwa gharama gani ambazo umekubaliana nayo, umeelewa? Lakini anachotaka ni kitu kizuri. Ndio maana kuna ile ngoma Like That nimeimba naye, na kuna kazi na kazi na kazi na kazi ambazo zinakuja nyingi ambazo yeye kafanya na ambazo tumefanya na ambazo kashirikishwa hapa New Sound. Tunashukuru Mungu nazo zinazidi kutoka.
Sema kuna mtu anaangalia right now kupitia Maholo Online TV lakini hajajua kwa nini tumemzungumzia G-Boy, na inawezekana kuna mtu mwingine hajamjua. Unaweza kumzungumzia?
Kuna mtu kama Sniper tuko naye hapa.
Okay. Okay.
Sniper man,
Unaweza kumzungumzia G-Boy, yani kuna mtu anatizama right now lakini hamjui G-Boy na kuna vitu vingi hatujavizungumzia, tumeenda direct kwenye point. Unaweza kumzungumzia G-Boy?
Kumzungumzia kwa jinsi tunavyoishi au kwa jinsi tunavyofanya kazi.
Yani kwenye muziki wake, yani kama ukamzungumzia hivi.
G-Boy ana mawe mengi sana ambayo tumeshaandaa na watu najua wengi wanasubiri, baada ya kushinda Super Nyota atafanya kitu gani. Kwa hiyo pia yeye ni maamuzi yake, ana nyimbo ambazo kafanya New Sound na ana nyimbo ambazo amefanya nje ya New Sound.
Okay.
Kwa hiyo yani watu, mimi nachojua watu wanachokisubiri kikubwa zaidi kwa G-Boy ni kazi ataachia kitu gani, kwa sababu kishaonesha ushindi, kachukua tuzo, imerudi nyumbani bosi. Umeelewa?
Tukisema unawakilisha maeneo ya Kawe, tunakuwa tunakosea?
Kwa mtazamo wa watu naweza nikasema ya, kwa sababu kuna baadhi ya studio pia ambazo zipo hapa Kawe.
Okay. Ni msanii yupi ambaye anafanya vizuri pande za Kawe?
Kwa hapa Kawe.
Yeah. Kwenye jiji hili la Dar es Salaam.
Kwa jiji hili la Dar es Salaam, kwa hapa Kawe yani.
Yeah.
Kwa hapa Kawe wasanii ambao wanatuzunguka wapo wengi.
Yeah, hapa Kawe, yeah. Yupi ambaye yuko hot, yani unamzungumzia yuko level fulani hivi?
Nasema naona wengi uwezo unalingana, kwa sababu mtu akishatoboa, akishafanikiwa kujulikana zaidi ndio tutajua huyu ni mkali zaidi au yani siwezi kumzungumzia fulani, siwezi kumzungumzia fulani kwa sababu wapo wengi. Unaweza ngamzungumzia fulani afu ukasema kwa sababu gani fulani. Unaona, lakini wapo wengi na wanafanya vizuri zaidi na tunakaa nao masaa 24 hapa, tunashirikiana ili mradi kutoka sehemu tuliopo twende sehemu nyingine.
Okay. Ukiwa kama producer ambaye unamiliki producer mwingine, nazungumzia kama umemwajiri, lakini pia hapa pia ni sehemu ya kutengeneza fursa kwa wasanii wengine, au sio? Ukikutana mfano na president, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, unaweza kumwambia nini au unaweza kumuuliza swali gani?
Inategemeana na swali lenyewe la kumuuliza. Kwa sababu yule mheshimiwa hawezi ukaenda tu hivi hivi, kwanza kuonana naye kwenyewe ndio hivyo yani, unajua.
Yeah, ndo nako. Yaani imetokea hiyo fursa sasa ndo yuko hapa.
Kumuuliza swali yani.
Au kuongea chochote kile.
Mimi nitampongeza kwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi yetu. Unaona mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Basi, unampongeza tu.
Nampongeza kwa sababu ameweza kufanya vitu ambavyo hatukutegemea yani, unajua yani kwamba tunaona huku sawa mambo yanaenda hivi, lakini ukizunguka hasa hata kutoka nje ya Dar es Salaam unakuta tu mambo ambayo yanafanyika kila kukicha. Kila kukicha yani. Kwa hiyo yani naona kazi inafanyika hivyo hivyo, ipo siku utakuja kuishi kwa maisha mazuri sana Tanzania. Kwa sababu unaona anatuwekea Uncle Magu kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Haina noma. Zamani walikuwa wanamuita Uncle Magu, au sio? Kipindi cha waziri wa ujenzi, lakini saa hizi ni president.
Yeah, Uncle Magu.
Haina noma.
President, yeah.
Kahamia Ikulu mwanangu, pande za Dodoma nini, maisha yanaendelea. Iko fresh. Of course, hapa ni hood ambayo washikaji wengi huwa wanakuja hapa. Unaweza kukuta washikaji wamechill hapa nini, wamechill hapa. Kama unaona Wanyamwezi hawa, sema wengine kama wako nje hivi nini. Sema madogo kama hao wanaruhusiwaga kuja hivi, madogo madogo under 18 nini.
Under 18.
Yeah, kukaa studio hapa nini.
Hapa ni ofisini, sawa.
Okay.
Kuna muda tunafanya kazi, kuna muda mwingine tunaweza kawa tufanye kazi, tunafanya vitu yani ambavyo vinakuwa vinafanyika labda mtu ukiwa nyumbani, unaelewa? Kuna reception hapo, watu wanaweza kaja, hata madogo, kwa sababu hapa tunakaa kwenye mazingira wanaoishi watu.
Okay.
Hawezi akaja hapa amekaa anaangalia TV labda kwa mfano, afu namfukuza. Atoka, si nini na nini, inakuwa haijengi picha nzuri hata kwa yeye mtoto, hata akikuona. Hata ukiwa unapita anakuwa anaona huyu yupo hivi, haitaki kuwa hivi. Unaweza hata kumuelekeza bwana, aenda kacheze sasa hivi, lakini sio toka sijui nini. Inakuwa sio hivyo.
Okay. Kuna neno lolote lile ambalo unaweza kumwambia mtu yeyote ambaye anakutizama right now? Mwanamuziki, maproducer nini?
Kwa maproducer wajipange. Kwa sababu gani ujue? Tuko serious sana blaza.
Moto.
Tuko serious sana. Kwa mtu yote kwanza, maana new sound yani. Wanaposikia wenyewe baadhi ya watu wanaelewa kabisa hawa kuna vitu fulani. Kwa sababu kama Dacha sio mtu wa kawaida, unaelewa. Mimi mwenyewe ukija Mbadest vile vile, yaani hatujagi kufeli hapo. Wewe unaimba kaswida, unaimba hip hop, unaimba zuku, unaimba sijui nini. Matangazo. Yaani si vyote tunafanya kwa sababu gani?
Tunataka kuonesha Tanzania pia hata na sisi ambao watu bado hawajatujua zaidi tunafanya vitu vikubwa zaidi, lakini ndio maana unakuta hata mastaa wanakuja wanafanya kazi hapa kwa sababu wanatuamini. Kwa hiyo na imani kwamba tutafanya vitu vizuri, nikiwepo mimi nikiwa na mwanangu ITNTZ ndo manager wa studio na Yesu umemulika hapo nyuma ya kamera.
Okay, yeah.
Ya, kwa hiyo naye atakuwa na yake ya kusema, lakini tumuombe Mungu azidi kutupa uhai, azidi kutupa pumzi ili tuzidi kufanya vitu vikubwa vikubwa na zaidi. Kikubwa zaidi, namshukuru sana Mr. T-Touch ndo kaniwezesha hadi leo New Sound, unaona kuna sound.